Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Mimi naitwa Reverend Dr. David Joseph Mollel. Mimi ni mchungaji lakini pia ni askofu wa jimbo la Arusha Kati, na tunamshukuru Mungu sana kwamba tumekuwa na kongamano la moto wa uamsho katika jimbo letu ambalo limeanza tarehe 23 mpaka tarehe 25 leo tunapohitimisha. Kongamano hili limekuwa la pekee sana, la aina yake. Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na mahudhurio mazuri, tumekuwa na zaidi ya wachungaji 200, zaidi ya wachungaji 200 wameweza kuhudhuria kwenye conference hii, na conference hii imekuwa ya baraka sana. Tumejifunza masomo mbalimbali, tumejifunza namna ya kuleta uamsho katika kanisa, ngazi ya jimbo, ngazi ya section, ngazi ya kanisa la mahali pamoja. Na masomo haya yamekuwa yakifundishwa na wanenaji kutoka makao makuu ya kanisa letu. Somo hili la jinsi ya kuleta uamsho ngazi ya jimbo, ngazi ya section na kanisa la mahali pamoja limekuwa likifundishwa na mtumishi wa Mungu, meneja shughuli, mchungaji wetu Douglas Mosi, na Mungu amekuwa akimtumia kwa ishara na miujiza. Wachungaji wetu wamebarikiwa mno, na kwa kweli tumeweka azimio ya kwamba leo tunapomaliza kongamano hili tarehe 25 ya leo, tunarudi makanisani mwetu tukiwa na nguvu kubwa zaidi, na tunakwenda kuhakikisha kwamba tunaenda kuleta uamsho kuanzia ngazi ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja. Tunakwenda kuleta uamsho, kuwasha moto wa uamsho kwenye jimbo letu. Na pia tumekuwa na masomo mengine kama vile somo la umisheni ambalo ni somo la muhimu sana kwetu na ambalo limefundishwa na mchungaji Engineer Daniel Kweka, mchungaji msaidizi wa kanisa la Bethel Christian Center, na amekuwa baraka kubwa sana. Amekuwa akifundisha namna ambavyo kanisa linaweza kubarikiwa na kukua kwa kujihusisha na umisheni. Na lakini pia tumekuwa na masomo mengine, tulikuwa na somo la kutawala na kumiliki. Mchungaji anawezaje kutawala, kumiliki utajiri, anawezaje kufanikiwa kihuduma, anawezaje kufanikiwa kiuchumi pia. Somo hili limekuwa la baraka sana ambalo limekuwa likifundishwa na Profesa Joseph Mayagila, ambaye yeye ni mkurugenzi wa masuala ya miradi, idara ya miradi kwenye jimbo la Arusha Mashariki. Na masomo haya yote yamekuwa ya baraka kubwa sana. Pia tunamshukuru Mungu kwamba leo tumekuwa na makamu askofu mkuu wa kanisa letu la nchi, Dr. Magnus Muhiche, ambaye kwa kweli ametubariki mno na ametufundisha namna gani tunaweza tukapanda makanisa kuanzia ngazi ya kanisa ambalo ni kanisa kubwa, lakini hata kwa makanisa madogo tumejifunza namna gani ambavyo tunaweza kupanda makanisa. Na leo alipokuwa anahitimisha somo lake, wachungaji wengi wamejitokeza, karibu wachungaji takriban 100 wamejitokeza kwamba wako tayari kwenda kupanda makanisa mawili mawili, na tumepata karibu makanisa 100 ambayo yanakwenda kupandwa kwenye jimbo letu. Lakini pia wachungaji wengine wamejitoa kwamba watawasomesha wachungaji chuo cha kupanda makanisa. Kwa hiyo tunaona kwamba tukio la leo ni tukio kubwa sana, hasa hili la kwenda kupanda makanisa na kusomesha watumishi. Leo idadi ya upandaji wa makanisa kwenye jimbo letu imeongezeka. Tunakushukuru sana baba yetu makamu askofu mkuu Dr. Magnus Muhiche kwa kazi nzuri uliyoifanya.
na kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu amekutumia kwa namna ya pekee sana. Tunamshukuru Mungu tunapofikia mwisho wa conference hii, tunamrudishia Mungu sifa na utukufu wote kwa kazi nzuri na kwa uwepo wa Mungu na kwa upako ambao ulitembea kwa watumishi wake. Mungu awabariki sana.